Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa ajili ya siku hii kubwa uliotupa sisi vijana wa dayosisi hii kuwepo katika ibada hii na kongamano letu hili. Nakusihi uwe katikati yetu sasa tunaposikia neno lako. Fungua masikio ya mioyo yetu, neno lako la uzima lipate nafasi, ili sisi watoto wako tuweze kuelekezwa njia ipasayo, na baada ya maisha haya tukaurithi uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu ni kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 35 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Isaya 35 mstari wa 3 mpaka ule wa 5, nasoma katika jina la Bwana. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Nasoma na ule mstari wa 7. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Amen. Na tukae. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Askofu mstaafu Mzee Jali, Baba Dini, Mchungaji Michael Kanju, Katibu Mkuu Mchungaji Godfrey Walalaze, wakuu wa majimbo, viongozi wetu wa idara hii ya vijana, wachungaji wote na vijana kwa ujumla, watumishi wa Mungu, wainjilisti, wazee wa kanisa na sisi sote, na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu aliyetupa siku hii kubwa ya kukutana mahali hapa tangu juzi, na tukashuhudia mambo makubwa mengi yaliyotendeka katika dayosisi yetu mpaka siku hii ya leo. Tumekuwa na matamasha hapa na michezo, mipira, na kwa hakika kwa kuangalia tu, mimi nimeshiriki katika mipira ile, football, volleyball na ile basket, netball. Tulihudhuria michezo ile, na kwa hakika katika kupitia ile, na napoangalia hata salamu alizotoa mwenyekiti wetu wa vijana wa KKKT kwamba ushiriki wetu unakosekana, lakini sasa tunamthibitishia kwamba ushiriki wetu utarudi hai na unarudi kuanzia sasa. Kwenye ile kongamano, makongamano yanapofanyika, ilifanyika kongamano pale Makumira wakati ule tukiwa sisi ni wenyeji, wakati nikiwa pale, na tukaona vijana wa dayosisi hii, lakini miaka hii tutashiriki. Sasa mjiandae kule KKKT, muandae matamasha hata ya uimbaji, na ujihakikishie tu kwamba kama ni waimbaji utapata waimbaji bora kutoka dayosisi hii hapa. Hii hapa. Hapa. Maana na mimi sitakubali kutuma kwaya nyonge kule. Kule tutatuma kitu chenye uhakika. Na nafikiri umeangalia timu zetu jana zilivyocheza timu zetu pale. Timu ya mpira, na tunataka ujue miguu inawasha. Tunataka tukashindane na kwaya timu za KKKT kule. Kwa hiyo tuunganishie timu hizo na mjiandae kwa magoli, kwa kuwa timu yangu itakuwa timu nzuri itakuwa timu. Tunajiandaa kwa mambo haya. Tunarudi kwa upya na kufanya kazi hizi kwa upya.
Na tutafanya mambo haya kwa hali ya juu sana. Siku hii hizi salamu zilizopita zote ni karibu zimesummarize mahubiri yangu, kwa hiyo hakuna sababu ya kuzungumza mambo mengi katika siku hii. Lakini nawapongeza vijana kwa kuwepo mahali hapa mlimani hapa SEKOMU katika majuma, katika siku hizi chache juma hili. Mwenyekiti amesema kwamba watu wamefahamiana. Najua watu wamefahamiana, kina kaka, kina dada, watu wamefahamiana hapa. Sasa usiache kuchukua namba ya simu ya mwenzako. Hebu namba. Badilishaneni namba. Tena mratibu alisema tukae kimajimbo pale, baadaye tutabadilisha kidogo, watu wachangamane changamane hapa. Namba ya simu. Ukiona hakupi namba ya simu na unaniachaje? Naondokaje sasa hapa bila namba yako ya simu? Pata namba ya simu. Mawasiliano yaendelee. Bwana asifiwe. Kaka yangu mmoja nilimuuliza, nilimhoji tu, nikamwambia hivi, huyu mke wako umempata wapi huyu shemeji? Akasema oh, ni haya matamasha. Matamasha. Nilipoona anaimba nikaguswa. Alipofanya maigizo nikaguswa. Basi na huku kubadilishana badilishana namba, basi mambo yakafanyika hivyo. Sasa wanaishi pamoja. Sio hayo tu, mtapata hata biashara zenu, unapata business partner, wanaita business partner. Wewe unafuga kuku huko Mlalo, unataka kuuza mayai yako pale Lushoto, unapata partner, unaweza kuuza kwa uharaka. Wewe unauza madawa yako kwa ajili ya mifugo pale Tanga, unataka kupata partner atakayenunua madawa hayo pale usharika wa Hengiti, unapata partner. Kwa njia ya kukutana huku tunapata partners mbalimbali ili kazi ya Mungu iende na vipawa vyetu vikaendelee kuimarika hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunabadilishana uzoefu pia. Tutakuwa na uimbaji hapa. Tumeangalia mpira jana. Kwa njia ya kukutana huku tunabadilishana uzoefu mbalimbali. Unaona mwenzako anavyopiga chenga. Yaani unapigwa chenga unaangukia kulia. Mtu anakwenda anafanya mazoezi hayo hayo. Ni jinsi gani mwenzangu amefanya ili kufanikisha mambo haya. Kwa njia ya kongamano hili lituwezeshe sisi kuimarisha mahusiano yetu, lakini zaidi sana kurudisha mahusiano yetu na Mungu anayetuahidi kwa kupitia kitabu cha Nabii Isaya huko kwamba kwa kumtegemea yeye, kwa kuishi katika mikono yake, sisi tutatumika kama vyombo vyake vya kuifanya kazi. Na ndio maana anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, walio dhaifu tutawafikia na kuwaimarisha, walio wanyonge tutawafikia. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Tutaamka sisi kwa kuwa tumeshatiwa moyo, tukawatie moyo mahali popote watu walipokata tamaa. Tena anasema Isaya, msiogope, tazama Mungu wenu anakuja na kisasi. Kuja na kisasi maana yake ni kwamba wale ambao wametuingiza katika shida, wale ambao wametuchokoza, wale ambao wanakwenda kinyume nasi, Mungu anasimama nao, sio sisi. Mungu ndiye anayesimama nao. Maana yake nguvu za ibilisi hazina mamlaka tena katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na ukasoma kitabu hichi cha Nabii Isaya, ukikisoma kwa umakini vizuri, utaona mambo makubwa hapo. Ukisoma chenyewe kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna mlango wa kwanza mpaka wa 7, pale ni kabla kabisa hata hawajaenda utumwani, hawajachukuliwa kwenda utumwani. Lakini unaangalia hapo kuanzia mlango ule wa 8 na kuendelea ni wakati wakiwa utumwani kule Babeli mpaka ule wa 39. Halafu mlango ule wa 40 sasa kuendelea mpaka mwisho ndio unakuta wamesharudi katika nchi yao ya ahadi wakiendelea kutumika.
Sisi tutatumika kama instruments za Mungu, lakini equipment pia za kuwezesha kazi ifanyike. Na ndio maana anasema kwa kutumia nabii Isaya kwamba nyie mtasimama mkiona watu wamelegea magoti, mtawaimarisha, watasimama. Na kwa kupitia ninyi mikono iliyolegea itatiwa nguvu, macho ya wasioona yatafumbuliwa na kuona. Na maana yake nini mambo haya? Maana yake sisi vijana tusimame sasa, tukubali huo wito huo wa kuwa instruments za Mungu na kuwa equipment za huyo Mungu anayetutuma, vifaa, zana za kutendea kazi. Tunatakiwa tukubali. Maana kama hujakubali kwamba wewe ndio hicho chombo kinachotumwa, tutapiga kelele hapa, haya walimu watupe sijui mabati, hawatatoa. Jamani, wale wenye misuko, haya utoe nusu msuko tupate bati, hawatatoa. Wale wenye suruali za mlegezo tutawaambia watoe hapo kidogo, hawatatoa, kwa sababu hajakubali, hajakubali. Kwa neno hili linalotujia siku ya leo, ndugu zangu vijana, lituwezeshe kukubali ili tukasimame imara, tukafanye kazi hiyo ya maghala, lakini tukafanye kazi. Nashukuru idara kwamba hata hapa SEKOMU walifanya usafi, vijana wa jimbo la Kusini walifanya usafi hapa SEKOMU, ndio maana unaona mazingira ni safi. Tunawapongeza sana vijana wale waliofanya. Nafikiri zile sharika Irente na wapi walifanya, Magamba walifanya kazi hiyo. Tutagawa kwa makundi wakati fulani hapo katikati wakuu wa majimbo kwenda Mangala, kama ni kuchimba. Wakati ule tulichimba, tuliongozwa na wazee hawa kina baba yetu Mzee Jani kuchimba msingi. Tunakwenda tunagawiana kipande kipande, jimbo la Pwani wafanye kazi hapa, jimbo la Kusini wafanye, wakimaliza uwanjani, si ndio? Wakimaliza kufanya hapo tunaingia uwanjani au tunaingia kanisani tunaimba hapo kidogo, kazi ifanyike kwa mtindo huo. Kwa hiyo tukawe sisi wa kwanza kufanya kazi hizo. Wakati mwingine inasikitisha unapoona hata vijana wanavyojitoa katika matoleo mbalimbali. Tuna ile sadaka yetu ya maendeleo ambayo leo tutaitoa kwa mashindano kimajimbo hapa. Kwa hiyo majimbo yajipange, ndio inayotusaidia katika madeni tunayodaiwa katika diocese, deni la shilingi bilioni 7 tutalipunguza punguza. Mwaka jana tumelipa milioni karibu 600 na kitu, lakini tungeweza kulipa zaidi, tungeweza kulipa zaidi. Ile sadaka ya maendeleo, vijana nikipiga mahesabu katika diocese tunaweza kufika karibu 40,000 katika diocese yetu, karibu 40,000 hivi, vijana wenye nguvu, yani wenye nguvu ya kuweza kutoa ingalau 2,000 kwa mwezi. Tungeweza kutoa 2,000 kwa mwezi tu, kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja tungekusanya zaidi ya milioni 80 kwa mwezi. Kwa tuna uwezo. Basi hata tukitoa hata nusu yake, basi tujitahidi vijana kusimama katika majukumu haya. Maana kwa kupitia ninyi na sadaka hizi zimetusaidia kufanya kazi mbalimbali katika dayosisi yetu. Kama tulivyotangaza hata juzi, tumelima ekari 10 za parachichi pale Irente, na mwaka huu tunaongeza nyingine ekari 10 za parachichi. Kwa hiyo ni miradi ambayo inaendelea. Tumelima zabibu ekari 5, tumeweza kubadilisha shamba letu la ng'ombe pale Irente Farm kwa maana ya kuweza kuleta ng'ombe wa kisasa zaidi. Tunaendelea na ujenzi kuibadilisha hosteli yetu pale Mbuyukenda Tanga iwe ya kisasa zaidi. Tumaini hosteli, hata ukipita pale utaona mabadiliko makubwa yanayofanyika. Ni hizi mnazotoa, lakini tutoe kwa wingi zaidi. Lakini zaidi zitatusaidia kufufua chuo hiki. Chuo hiki mahali hapa tunapokaa ni kweli panalia, machozi yanatoka. Kila nikipita hapo machozi yanatoka. Ukiangalia chuo hiki ambacho kimefutwa, kimefungwa. Tunataka kuanza katika mwaka huu kwa levels mbalimbali, na tunawakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali kuja kusoma mahali hapa. Lakini niwahimize ninyi vijana katika majukumu yenu, katende kazi katika sharika zenu na kuimarisha miradi hata ya vikundi vidogo vidogo vya vijana. Kuna kwaya baadhi zimenunua mpaka magari wakati huu. Nimeona kwaya kuu ya Cathedral juzi juzi wamenunua Costa. Kwa kwaya nyingine zinaweza pia.
Kwaya zangu hapa zina uwezo wa kufanya hivyo, kukoroga wanafanya. Sio zile kosta tu za kuombewa. Maana siku hizi kuna wale manabii wanakuombea kwamba pokea gari, na watu wetu wanapokea magari kule. Nilikuta usharika mmoja pale Dar es Salaam, watu wanaambiwa haya pokea, na watu wanapokea kule. Kidogo utafikiri watu ni wehu kidogo, wamewehuka kiasi fulani. Yaani mtu anakurushia hapo hapo alipo, anakuambia pokea funguo ya gari, unapokea. Lakini anakushauri kwanza kwamba uje utoe sadaka ndipo upokee gari hiyo. Sasa vijana wanashindwa kufanya kazi kwa bidii, kujiingiza kwenye miradi ili katika miradi hiyo wapate fedha, wanapokea funguo za magari. Watu kama wamewehuka. Tena anaambiwa washa gari. Ndio ukuta wanawasha magari pale kwenye kanisa. Anawasha. Jijijijiji, anaanza kuendesha huko, anazunguka huko. Anazunguka. Wamewehuka kidogo. Vijana wa kwetu sisi wa dayosisi hii tusiingie katika kuwehuka huko. Tupokee jukumu hili Mungu analotuitia kama vijana, tukasimame imara kuitenda kazi yake, kufanya miradi mbalimbali. Katika hiyo miradi sasa, ukiongeza fedha, nunua gari, nunua hata magari 5, nunua hata 20 unavyotaka, ili ukaifanye kazi ya Mungu katika kanisa lake. Macho ya vipofu yatafunguliwa kupitia sisi, masikio ya viziwi yataona, mtu aliye kilema atatembea, ulimi wa aliye bubu utazungumza. Kipekee sana mimi niwatakie baraka katika siku hii, kwa kuwa ina uimbaji, nisiache kusema haya ya uimbaji. Na nimeona walimu wametambulishwa hapa, wale waamuzi. Mkuu wa jimbo amesema ni waamuzi wazuri, na kwa kweli ni waamuzi wazuri. Mimi niongezee tu pale, ni waamuzi wazuri kama wale marefa. Marefa wetu ni wazuri pia, walikuwa wazuri. Na tutaboresha zaidi mwaka ujao michezo yetu. Hata mpira isiwe ile tu ukifungwa mara moja umetoka, hapana. Nafikiri iwe ligi, si ndio? Kwa hiyo mpange vizuri, maana wengine kwa kweli niliona wamecheza vizuri. Kwa hiyo kwa kucheza vizuri kule imekuwa tu bahati mbaya, basi goli limeingia moja ametoka. Lakini kumbe angerudiana na yule na yule na yule baadaye fainali labda wangeweza kushinda zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo iandaliwe vizuri ili ule mchuano wa mwaka ujao, juma la 3 la Februari, tunalitamka kabisa, juma la 3 la Februari, mambo yawe makubwa zaidi. Lakini hata uimbaji wetu mwaka huu tumechagua wimbo mwepesi mwepesi kidogo, mtausikia wakati ule kwaya zikiimba. Lakini huo wimbo wa mwaka ujao jasho litatutoka hapa. Set song ya mwaka ujao tutaiandaa, tutatulia. Mimi na ile timu ya kamati yetu ya muziki naomba wasimame. Mchungaji Shemweta mwenyekiti wetu, Mchungaji Mboko, wale wa kamati ya muziki. Na mimi ni mjumbe humo mteuliwa. Mimi ni mjumbe humo napita. Tutakesha na kuomba tupate wimbo mzuri wa mwaka ujao. Bwana asifiwe. Na mwalimu tafadhali, mwalimu Pato pale nyuma, kamati yetu ya muziki kaeni. Tutapata wimbo mzuri wa mwaka ujao. Sasa waamuzi, kwaya hizi ziko tayari ili ziweze kuimba. Mtaziangalia na mtaangalia utunzi wale wanaotunga tunga nyimbo. Kama ametunga tu maneno mawili, chovya ni lambe, chovya ni lambe, huyo ondoa max, ondoa, ondoa, hatufai katika darasa hii. Tunataka ujumbe sisi, tunataka ujumbe wa neno la Mungu. Sasa ukazunguka tu hapo chovya ni lambe, chovya ni lambe, kuna ujumbe gani? Ni kweli umeuchukua kwenye Biblia, najua umeupata kutoka Luka mlango ule wa 15 pale mbele kidogo 16, lakini sasa unatusaidia nini ujumbe huo? Hata wanaotunga Zaburi, kama ni Zaburi nzima itaimbwa hapa, Zaburi ya 23, mkiona note hazieleweki eleweki, ondoa. Maana wengine wanatunga Zaburi, jana niliwaambia hapa Zaburi eti anasema siku hizi wanataka tuimbe wimbo kutoka neno la Mungu, Zaburi ya 23 au Zaburi nyingine, lakini hizo note ukizisikiliza hamna kitu. Note hamna kitu. Si mnakumbuka ile ya jana eh? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani vitu vidogo vidogo vya jinsi hii. Note zikae sawa sawa, yaani wimbo tujue mtu ametumia akili kutunga wimbo huu. Mkiona mtu ambaye hajatunga sawa sawa, ondoa max, ondoa, ondoa, ondoa kabisa.
Maana tunataka timu hapa ambayo itakwenda kutuwakilisha KKKT. Hatutaki timu itakao kwenda ya mchezo mchezo, waimbaji wa ovyo ovyo. Hatutaki. Matamshi, tuna matamshi yetu ya Kisambaa hapa. Matamshi, yaani usikilize matamshi, mtayasikiliza. Mimi mara nyingi nimeamua mashindano pia, kwa hiyo naelewa watu wanavyotamka. Mkisikia matamshi ya ovyo ovyo, ondoa. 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 Nilikwenda kuamua mashindano kule Arusha wakati fulani, kwaya ya Kimasai. Kwaya ya Kimasai ambako ndugu yangu mchungaji ndiko anakotokea. Kwaya ya Kimasai wanaimba, natega sikio, wana Yesu ni mamba, Yesu ni mamba. Sasa najiuliza hiyo mamba ya kazi gani hapa? Yesu ni mamba. Hii mamba inakwenda wapi hapa? Kumbe lengo lao walitaka kuimba Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba, Yesu ni mamba, Yesu ni mamba. Sasa mimi nikafikiri ni Wamasai tu, nilipokuja kusikiliza Wasambaa Wasambaa ndio imekwisha kabisa, wale ambao hawajaandaliwa vizuri. Roho yangu tua hapa. Ala, roho, nataka roho yangu tua hapa. Na waamuzi mtege masikio vizuri, mtasikia wanaondoka huko wapi, sio atasema roho yangu ondoa, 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 ondoa. Weka uimbaji wenye maana. Sasa rafiki yangu mmoja nikiwa pale Soni, yeye sio Mkristo, ni Muislamu, lakini mara nyingi anashiriki mazishi yetu tukienda kwenye mazishi. Sasa akaniuliza akasema, hivi Mchungaji Mbilu, kule kwenye mazishi ili tunda ambalo wanaita tosheka ni tunda gani? Mbona kuna watu kama kuna tunda watu wanaimba pale wanataka kama kuna tunda ambalo wanaimba watu wanakula, ni tunda gani hilo? Hebu nieleweshe. Nikatega sikio, niko kwenye mazishi nikasikia huo wimbo ukiimbwa, kwaya yangu inaimba tajatosheka, tajatosheka. Ala, kumbe ni kwaya hapo anaimba, ujue hapo hapo kwenye kwaya ni pale tunaweka udongo, kwaya ituimbie tajatosheka. Alafu wanaume huko wanapiga mtajatosheka, mtajatosheka. Nilipofuatilia vizuri, kumbe tatizo hapa ni Kiswahili. Walitakiwa waimbe nitajatosheka, nitajatosheka, nitajatosheka nikiingia kwenye raha ile ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Waamuzi mkisikiliza nitajatosheka, ondoa, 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 ondoa. Mwisho naomba nikaze kwamba tuendelee kuenzi uluteri wetu. Bwana asifiwe. Tuenzi uluteri wetu, na hii nitakaza katika dayosisi hii. Maana wengine wanakwenda huko wakileta wasema hiki ndio kitu cha kisasa. Hapana, uluteri wetu tuukaze, liturujia yetu iimbwe vizuri mwanzo mwisho, nyimbo zetu ziimbwe vizuri. Ziko nyimbo 440 ziimbwe, sio kuchomeka chomeka vijitujitu. Tuimbe na tutofautishe kati ya ibada ya UKWATA na ibada yetu kubwa, ibada kabisa. Tutofautishe. Ukiwa ibadani, ujue uko ibadani, ni liturujia, wimbo wetu utaimbwa. Hizo nyimbo mkiziimba, hata wakati mwingine ilifika pale Dar es Salaam wanaimba nyimbo zetu hizi kama aina ya kuziwekea mtindo fulani mzuri na magitaa, wakasema tuna praise team. Ikapita praise team kuimba, ikaimba wimbo huo, wakachukua magitaa, wakachukua na keyboard, wakaimba njoni tumsifuni Mungu aliye, na vyombo na magitaa, watu wanaruka furahi.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana Imba kwa furaha. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Kaimbeni nyimbo hizo kwenye praise team zenu. Tumia keyboard yenu, tumia magitaa, tumia ngoma. Wimbo huu utaimbwa vizuri. Naomba tusimame. Tarumbeta na kinanda tuimbe tena sehemu hiyo ya chorus. E Bwana uni mbele Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante kwamba unapenda kutuinua na kutupandisha juu tukakutumikie. Katutangulie katika siku hii ya leo. Kabariki uimbaji wetu, kabariki matoleo yetu, kabariki sifa na tukuzo tunazokuletea e Mungu. Na hata tutakapoondoka mahali hapa tukirudi majumbani mwetu, utusafirishe salama na kutuandaa zaidi na zaidi kwa mwaka ujao, tukaendelee kutumika sisi kama watoto wako. Endelea kuwa pamoja nasi ukitutumia kama vyombo vyako, instruments, equipment zako ambazo unapenda zikaifanye kazi katika kanisa lako. Ukiendelea kuwa pamoja nasi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.